Welcome, my blessed people. For those who are meeting me on this channel for the first time, please subscribe. And for those one who have already subscribed, please press the notification bell so that when I come, you get the notifications whenever I upload a video. I'm so glad and I'm so grateful for those who are continuing to subscribe. Let us learn more about this God that we are serving. Let's learn more in life because we have a lot to talk about and a lot to learn. The other time we were talking about genuine worship, but I want us to talk about being strengthened in the Lord, kutiwa nguvu katika Mungu. Let's read the book of Psalms, 1 Samuel chapter number 30, verses 1 to 8. 1 Samuel chapter number 30, verses 1 to 8. The Bible says, "And it came to pass when David and his men were come to Ziklag on the third day, that the Amalekites had invaded the south, and Ziklag and smited Ziklag, and burned it with fire, and had taken the women captives that were brethren. They slew not any, either great or small, but carried them away and went on their way. So David and his men came to the city, and behold, it was burned with fire, and their wives and their sons and their daughters were taken captives." So painful. Then David and the people that were with him lifted up their voice and wept until they had no more power to weep. And David's two wives were taken captives, Ahinoam the Jezreelite and Abigail the wife of Nabal the Carmelite. And David was greatly distressed, for the people spake of stoning him, because the soul of all the people was grieved, every man for his sons and for his daughters. But David encouraged himself in the Lord, his God. I wanted it all. Let's go to Isaiah chapter number 40, verses 29. Isaiah chapter number 40, verses 29. Isaiah chapter number 40, verses 29. The Bible says, "He giveth power to the faint, and to them that have no might, he increases strength." 30. Even though youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fail, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. You will read for yourself Jeremiah chapter number 33 if you are writing somewhere. But I want us to share this one today, that God will provide a way for you regardless of the war against you. There was war against David and his people, but God provided strength for him. I want you to understand this. Alipomlilia Mungu, when he called upon the Lord, it's when God gave him strength. Utakapomlilia Bwana atakutia nguvu. Anangoja wewe mwenyewe umlilie. Anajua unayoyapitia. Anajua unachokipitia. He knows everything that you are going through. He knows everything that you are facing. But he's only waiting upon you to call for him. Hata kama utakataliwa na watu, God won't deny you. Just jitie nguvu in God. I want to tell you, my beloved listeners, it doesn't matter even people reject you, guilt you and do sort of things for you. I want us to have that faith in God. Nataka tumkimbilie tu Mungu, tumlilie tu Mungu. Hata kama wanadamu watakukataa, ni vizuri wanadamu wakukatae, lakini Mungu asikukatae. Kwa hivyo kabla uanze kukataa, mlilie Mungu. Make a connection with God. Just make a connection with God, because if you make a connection with men, they will automatically cut the connection. But if you make a connection with God, God will honor the connection. And because he's a God of mercy, he will always be there for you. Daudi alikataliwa na majemedari because walidhani atawa betray. But mwana wa mfalme hakumreject. Mji wake ulichomwa in absence na Waamaleki. Kila kitu kiliteketezwa, lakini Mungu hakumwacha. Kuna uwezekano umepoteza kila kitu, umepoteza kazi, umepoteza wapendwa, umepoteza ndoa. Watu wamekukataa, watu wanapokutizama hali ambayo unaipitia sasa. Acha niseme kama Martha Mwaipaja anapoimba akisema, laiti wangelijua kesho yako, laiti wangelijua yale ambayo Mungu amekuandalia kesho, hawangekukataa leo, hawangekutesa leo, hawangekutendea wale wanayokutendea leo. Maanake kesho yako ni kubwa zaidi. As in Romans, it says that the tribulation you are undergoing now can't be compared to the glory that is about to be revealed. I will always be telling you this, ya kwamba yale unayapitia sasa na utukufu ambao unakuja, utukufu ni mkuu zaidi kuliko yale ambayo unayapitia sasa. Kwa hivyo hata wakikukataa, hata wakikutenga, hata wakikutenda nini, wewe mkimbilie Bwana.
Majemedari walimkataa Daudi ama walianza kumtenga, kumgeukia, kugeuza na kwenda kinyume na Daudi kwa sababu walijua anaweza akawageuka, lakini hawakujua kwamba kuna Mungu aliye hai, who is not a hypocrite, because human beings are hypocrites. But God is not a hypocrite. Mungu hawezi akakuwa mnajisi kwako. Mungu atakutetea. Licha ya mambo mengi unayoyapitia, just move on. God will uplift you. Usife moyo, usipoteze tumaini. Wewe jitie nguvu katika Bwana. Acha Bwana akuwe kimbilio lako. Acha Bwana akuwe ngome yako. Omba kila wakati. Mulilie Mungu kila wakati. Ambia Baba, niko hapa. Baba, ninanyenyekea chini ya miguu zako. Mikono zangu ninainua, ishara ya kushindwa. Kubali ya kwamba umeshindwa. Kubali umefika mwisho. Uache Bwana akupiganie. Because he's saying in Exodus, if you remain still, I will arise and fight for you. Mlilie Bwana, muite. Bartimayo alilia Bwana. Bartimayo aliacha kunyamaza, akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, ni rehemu. Na nilikuambia last, whenever God uplifts you, be ready for oppositions. Watakao inuka kinyume na huduma yako, kinyume na kazi yako, ni wale wale wa karibu na wewe. Watakataa, watasema hapana, unapiga kelele. Wakamkataza Bartimayo, lakini Bartimayo alipaza sauti. Kwa hivyo paza sauti yako, usiwe na wasiwasi, usirudi nyuma, jitie nguvu, mtafute Bwana, na Mungu ni mwenye haki, atakukimbilia na atakukumbatia. You may be neglected kwa sababu ya kiwango chako. You might be neglected because of your standards, your class, your family background, or your job, or your look. Sura yako inaweza fanya hata mtu akuchukie tu bure, inaweza fanya watu wakutenge, watu wakukatae, lakini Baba hatizami hayo. Mungu wa rehema anakutizama kutoka ndani, anaona huyu ni mwanangu. Wacha wanadamu wakukatae sasa, hawajui wanachokikataa, hawajui wanayemtenga. Manake yale ambayo Baba anataka ya maisha yako watakuja baadaye, watakuweka kwa mizani, but Mungu haizi akakuweka kwa mizani. Obvious, wanadamu watakuweka kwa mizani, watasema tumempa wiki moja, tumempa miezi mbili, tumempa muda huu, hataweza. Lakini wewe mkimbilie Bwana, mlilie Jehova, na Mungu atakuonekania. Kazi yako wanajua itaisha kesho, ndoa yako wanajua haiendi mahali, lakini Mungu wa rehema anasema alichokianzisha Baba atakimalizisha. Mungu atutende wema, Mungu atukimbilie wakati tunamrejea Bwana. No circumstance will let you down if you trust in God. There's no circumstance at all. I told you, when your enemies are raising standards, God is raising standards above your enemies. So just relax, just to be there. So long as you are calling upon the Lord day in, day out, and calling upon Him, He'll do something great. He will bless you. He will uplift you. My brother, my sister, you will not believe. Utakuwa unaketi chini, unajitizama, unaangalia, unajiuliza kama ni wewe. Unasema hapana, maybe ninaota lakini si ndoto. They will honor you after being uplifted. Hiyo ni kawaida, wanadamu watakuinamia wakati Baba atakuinua. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. They will come crawling. But one thing I want to tell you, when they come crawling, do not neglect them. Welcome them. Wakumbatie. Lakini chunga sana. Wakaribishe wale chakula wanywe. Waache waende. Yes, usiweke karibu sana. Wasamee, achana na wao. Mungu hatakuachilia. Wanadamu watakuinua juu, wakati utakuwa juu sana watakuachilia, utaanguka chini, utaumia. Lakini Baba akikuinua, anakuinua viwango vya juu zaidi, anakuinua na kukuinua licha ya vikwazo, licha ya milima, licha ya changamoto, atakuinua juu viwango vingine ambavyo wanadamu wakivitizama wataanza kuona chuki ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo mkimbilie Bwana. Kwa sababu ya mali yaliyoteketezwa kwa Daudi, watu wa karibu naye walimtenga. Nataka nikwambie, kwa sababu ya maisha ambayo umepitia ndani, kwa sababu ya kutopata mtoto, sababu ya ndoa kuvunjika, sababu ya kazi kupotea, wa karibu naye wamekutenga, lakini Baba hata kutenda. Mungu wa rehema ni mkuu zaidi. Not look at the bigger of the problem, but look the greater the Lord. Usiangalie ukubwa wa shida yako, angalia aliye ndani yako ni mkubwa zaidi. Wanakukataa kwa sababu kilicho ndani mwako ni kikuu zaidi kuliko kilicho ndani mwao. Kwa hivyo kubali na uendelee hivyo. When problems persist, endelea kumkimbilia Bwana, endelea kumkimbilia Bwana. Kazi inapoisha, ndoa inapovunjika, maisha yanapokuwa kalikali, relationships are not working, endelea kumtafuta Bwana. Ana sababu. Usiwakimbilie wanadamu. Daudi alikimbilia Zekelashe, lakini Zekelashe alimgeuka.
Lakini alipomkimbilia Bwana, Mungu wa rehema akamkumbuka, akamtenda wema. Ninajua umekimbilia wanadamu, umetafuta njia kwa wanadamu, wanadamu wamekugeuka, wanadamu wamekudanganya leo, kesho wamekutenda vibaya, wamekupenda kwa sababu ya kile ambacho uko nacho, wakati kimeisha wamekuacha, wamekupenda kwa sababu ya sura nzuri ulio nayo, wakati umeanza kuchakaa wamekuacha, wamekupenda kwa sababu una mali, yameanza kuisha wamekuacha, wamekupenda kwa sababu ndoa yako inanawiri, imeanza kurudi nyuma, wamekutoroka. Lakini Baba katika kila hali unayoipitia atakutia nguvu, atakushika mkono, atakukumbatia katika mbawa zake. Inuliwa unapoendelea kusikiza. Ninajua Bwana anatutenda wema na unazidi kumtumainia. Tafadhali usisahau kusubscribe, na kama umesubscribe tafadhali bonyeza notification bell. Sorry, bonyeza notification bell na Mungu akutende wema. Na neno la Baba halina uchoyo. Tafadhali ukipata hii hapa, share na mwenzako, mwambie mwenzako tutana dada Tina, tutaongea mengi. Drop your comment if possible. May God bless you.